Na mlo wetu wa susa yetu ya asubuhi tulikuwa tunachemsha ndizi mzuzu pamoja na karoti, na ndizi mzuzu zetu tayari zimeshalainika. Na hii ilikuwa ni asusa yetu ya asubuhi. Tunaenda kuandaa mlo wetu wa mchana, ambao mlo wetu wa mchana utakuwa ni ugali. Tutatumia unga wetu wa dona wa kawaida kabisa wa mahindi ya Kitanzania, lakini pia tutatengeneza chukuchuku ya samaki. Hapa tunaandaa mlo wa usiku kwa ajili ya mtoto wa kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5. Na leo tumekuja na mchele wetu, huu ni mchele dona. Lakini pia tutauandaa kwa kutumia siagi ya maziwa, carrot pamoja na nyama ya kusaga. Na usitoke kwenye TV yako, twende moja kwa moja tukaone namna ambavyo tutaupika mchele wetu ukaiva vizuri, nyama yetu ikaiva vizuri na tukapata mlo mzuri kabisa kwa ajili ya mtoto. Kwa desturi yetu tumekuwa na kawaida ya kuwapatia watoto supu ya nyama na sio nyama, kitu ambacho sio sahihi. Virutubisho vipo kwenye nyama na sio kwenye supu. Kwa hiyo tutakapoandaa chakula chetu tutaona namna ambavyo mtoto wako anaweza akapata nyama vizuri, akaila vizuri na akapata protini ya kutosha kutoka kwenye nyama hii. Karibuni sana tujumuike pamoja katika mapishi. Kwenye mlo wetu wa mchana tulikuwa tunaweka karoti, tutaweka karoti, na baada ya karoti yetu tutaongeza samli vijiko 2, na baada ya kuongeza samli, samli ina vitamin, ina madini chuma, lakini pia inafanya chakula kinakuwa kitamu. Hii ni siagi ya maziwa. Kwa hiyo tutafunikia chakula chetu, tutakiacha kidogo kwa dakika 5 mpaka 7 na mlo wetu utakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa na mtoto wetu. Karibuni sana. Huu ni mlo wetu wa mchana na tunafikia tamati kwenda kuutoa jikoni. Huu ulikuwa ni mchele dona, karoti, nyama za kusaga pamoja na samli. Na mlo wetu huu hapa hatutaongeza kitu kingine, tutatumia supu ambayo ipo kwenye chakula. Kwa hiyo chakula chetu hichi tutahakikisha tunakiacha na maji maji kama mnavyoona mimi nilivyoacha. Kana kwamba kwa ambaye atasaga, atausaga kama ulivyo, na yule ambaye ataponda ponda au kumpatia mtoto kama ulivyo, huu tayari unafaa kwa ajili ya kulika. Karibuni sana. Tunaendelea na mlo wetu wa mchana na sasa hivi upo tayari, tunaelekea kwenye hitimisho. Mlo wetu tutausave, unaweza ukaseviwa ukiwa hivi hivi bila kusaga. Lakini pia kwa wale watoto ambao watakuwa ni wadogo, kwa wale watoto wetu ambao bado ni wadogo hawawezi kutafuna, basi tutawasagia mlo wetu. Lakini mlo wetu hatutaongeza maziwa wala nazi, tutatumia supu ambayo tumetoka kuipikia. Mlo huu ni mzuri sana, ni mtamu, unaongeza uzito wa watoto, lakini pia unasaidia kujenga mwili. Tunaenda kusaga mlo wetu wa mchana ambao ulikuwa ni mchele dona, nyama ya kusaga, karoti pamoja na samli. Na mlo huu tunaenda kuusaga ili tuweze kupata uji mzuri kwa ajili ya mtoto. Huu ni mlo wetu ambao tumeusaga, ni mchele dona, nyama ya kusaga pamoja na samli na karoti.
Huu ni mlo wetu wa mchana. Kama tunavyoona, unaweza ukaliwa bila kusagwa, lakini pia unaweza ukaliwa ukiwa umeswagwa. Huu unaweza ukatumika kwa wale watoto ambao tayari wanaweza kutafuna vizuri na wana meno, lakini unaweza ukaliwa na wale watoto ambao bado hawawezi kutafuna vizuri. Kwa hiyo karibuni sana, tuonje pamoja. Sasa hivi tunaandaa asusa ya asubuhi, na asusa hii tutaitengeneza kwa kutumia chia seed yetu ambayo tumesha iloweka kwenye maji kwa muda wa nusu saa ili iweze kuvimba na kuweza kusaidia mfumo wa mmeng'enyo. Watu wengi wamezoea kujua kwamba chia seed ni kwa ajili ya watu wanaotaka kupunguza mwili. Ni kweli, lakini pia chia seed inaweza ikatumika kwa ajili ya kuongeza uzito kwa watoto. Lakini pia ukiacha kuongeza uzito, chia seed ina madini muhimu sana kwa ajili ya mifupa na meno ya watoto. Lakini pia chia seed ina omega 3 kwa ajili ya ubongo. Lakini pia chia seed inasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Basi tutaweka chia seed zetu kwenye blender. Chia seed hizi tulipima kijiko kikubwa kimoja cha chakula. Na baada ya kuweka chia seed zetu tutaweka zabibu kavu. Na baada ya kuweka zabibu kavu tutaweka papai. Papai letu ni zuri kabisa, na papai lina wingi wa vitamin E pamoja na vitamin A na vitamin nyingine nyingi, lakini pia lina nyuzi nyuzi nyingi ambazo zinasaidia kurahisisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ili mtoto aweze kupata choo kwa urahisi. Kwenye vitamin E tunasaidia ngozi pamoja na nywele za mtoto ziweze kukua vizuri. Lakini pia chia seed inasaidia ngozi kwa sababu ya zinc ambayo inapatikana kwenye chia seed, inasaidia ngozi pamoja na ngozi pamoja na nywele za mtoto ziweze kukua vizuri. Na mchanganyiko wetu uko tayari, tutaenda kusaga ili tutasaga mchanganyiko wetu kwa muda kidogo kwa ajili ya kusaga zabibu kavu ziweze kulainika. Mchanganyiko wetu wa asusa yetu ya asubuhi upo tayari. Asusa hii ina papai, zabibu kavu pamoja na chia seed. Mlo huu unasaidia meno, mifupa pamoja na tatizo la watoto wanaopata choo kwa shida. Lakini pia unaongeza nguvu na madini chuma kutoka kwenye zabibu kavu. Kwa hiyo mlo wetu uko tayari, mlo wetu ni mzito na ni mzuri kabisa kwa ajili ya mtoto wako. Karibu sana. Tunaendelea kuandaa chakula cha mtoto na sasa hivi tunaenda kupika chakula kwa ajili ya mchana wa mtoto wetu. Mchana wa mtoto wetu utakuwa na oats ambayo ni shairi, hii ni ngano. Lakini tutakuwa na njegere ambazo ni mboga mboga, lakini zikikaushwa njegere zinakuwa na protein nyingi, ila zikiwa mbichi hizi ni mboga mboga ambazo zina vitamin pamoja na madini chuma.
Lakini pia tutakuwa na full cream ambayo ni mtindi. Lakini tutakuwa na siagi ya maziwa ambayo ni samli pamoja na siagi ya nazi. Tutavipika vyote mlo huu kuweza kupata mlo wetu kwa ajili ya mchana. Oats zetu hizi tutaziandaa kwa kuzipika kidogo, kisha baada ya kuzipika kidogo tutazichanganya na njegere. Baadaye tutakuja kuziponda ponda au kuzisaga pamoja na vyakula vingine ambavyo vimebakia hapa ili tuweze kupata mlo kwa ajili ya mtoto wetu. Twende pamoja jikoni. Okay. Tutaweka oats zetu kwenye sufuria, tutazikorogea. Kama tunavyojua oats huwa zinanyonya maji. Kwa hiyo tutaongeza njegere. Hizi njegere tumeshazichemsha vizuri kabisa. Lakini tutaweka na siagi yetu. Hii siagi inatengenezwa kutoka kwenye maziwa ya ng'ombe wa Kitanzania kabisa. Na mlo wetu kama nilivyowaambia, mlo huu tunaupasha, hatuupiki kwa muda mrefu kwa sababu njegere zetu zimeshaiva. Kwa hiyo hapa tutasubiria haya maji machache ambayo tulikuwa tumeyaweka yaweze kukauka. Na baada ya kukauka, mlo wetu tutaenda kuuhamishia kwenye blender na utakuwa tayari kwa ajili ya kusagwa. Na sasa maji yetu kama mnavyoona, maji sasa yamekauka. Hapa oats zetu ambazo tuliziandaa, oats na njegere pamoja na mafuta kidogo ya samli ambayo yanatengenezwa kutoka kwenye maziwa ya ng'ombe, upo tayari. Na sifa kubwa ya oats ni nyuzi nyuzi ambazo zipo ndani yake, lakini pia ule upatikanaji wa virutubisho. Oats zina virutubisho zaidi ya 21 ambavyo vinatusaidia kwa ajili ya afya ya mtoto. Lakini hapa tutaweka siagi yetu, kisha tutaongeza full cream ambayo ni mtindi, tutaweka kwa kiasi tu. Na mlo wetu utakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kusagwa. Huu ni mlo wetu wa mchana ambao tuliweka oats, tukaweka njegere, tukaweka samli, tukaweka full cream pamoja na siagi. Na sasa hivi tunaenda kuusaga ili tuweze kupata uji ambao ni mzito kwa ajili ya mtoto wetu. Na tunafikia ukingoni kwenye kuandaa mlo wetu kwa ajili ya mchana. Na mlo wetu upo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuliwa na watoto kwa kuanzia miezi 6 hadi miaka 5. Lakini hata wewe mtazamaji unayetuangalia, mlo huu ni mzuri, unaweza ukautumia kama mlo wako kwa ajili ya mchana, kwa sababu mlo huu una virutubisho vingi ambavyo hata sisi ambao ni watu wazima tunakuwa tunavihitaji. Kwa hiyo karibu sana ndugu mtazamaji, tuweze kuonja pamoja. Hii ni oats. Hizi ni oats, njegere mbichi, samli pamoja na maziwa ya full cream, na mlo wetu upo tayari.
Tunaendelea kwa kuandaa asusa ya asubuhi. Asusa hii tutaiandaa kwa kutumia parachichi, ndizi tamu kabisa. Tutatumia sukari ya tende, hii ni tende iliyosagwa, pamoja na mtindi, full cream plain yogurt. Karibuni sana tuandae pamoja. Kwanza kabisa tutahakikisha parachichi letu ni tamu na zuri kabisa. Tutalitoa kwa kulibangua taratibu. Utakadiria mlo wa mtoto, mlo mmoja tu. Milo hii ni mitamu sana, kama na wewe unapenda vitu vilaini kama hivi, unaweza ukawa unajihesabia kwenye milo hii. Baada ya hapo, tutapimia sukari yetu kiasi, kwa sababu hii ni tende ambayo imekaushwa. Tutaongeza na plain yogurt yetu. Tutasaga mlo wetu. Sababu ambazo zinafanya mtoto wa miezi 6 asipewe chakula. Ya kwanza kabisa ni mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unakuwa bado haujakomaa. Sababu ya pili ambayo tunataka mtoto wa chini ya miezi 6 aweze kunyonya peke yake ni kwa sababu maziwa ya mama yake yana virutubisho vya kutosha. Okay, tunaendelea na somo la pili. Kama tulivyoona kwenye somo la kwanza, tuliona sababu za kuto kumwanzishia mtoto wa chini ya miezi 6 chakula mpaka atakavyofikia miezi 6. Na moja ya sababu ambayo tuliiona kwenye zile sababu ilikuwa ni utapiamlo, na tukaona tupitie madhara ya utapiamlo kwa watoto. Na endapo utamwanzishia mtoto wako wa chini ya miezi 6 chakula, kwanza atapata utapiamlo. Watu wengi watajiuliza kwa nini mtoto apate utapiamlo? Kwa sababu mfumo wake mmeng'enyo haupo vizuri kufanya kazi. Kwa hiyo utapelekea kile chakula ambacho unampatia kisifyonzwe vizuri na mwili, na endapo hakitafyonzwa vizuri, hata yale maziwa ambayo wewe utakuwa unamnyonyesha pia hayatafyonzwa vizuri na mwili. Kwa hiyo chakula chote kitakuwa kinatolewa nje pasipo kuwepo na chakula chochote ambacho kitabaki mwilini kwa mtoto ili kuweza kumsaidia kujenga mwili. Ndipo ambapo sasa wewe kama mzazi ambaye umemwanzishia mtoto wa chini ya miezi 6 chakula, utaona ukimpima kilo kama alikuwa na kilo 5, anarudia zile zile kilo 5, mwezi unaofuata unampeleka kliniki kilo 5. Kilo zake zinakuwa haziongezeki. Au kama umempeleka na kilo 5, anarudia kilo 5 na baadaye anarudi nyuma, anaenda anakuwa na kilo 4.5. Ina maana mtoto anaanza tena kurudi nyuma. Ndipo ambapo sasa utapiamlo unaanza kutokea. Na endapo sasa katika kusimama kwa kilo, mtoto amesimama kilo haziendi mbele, zimesimama kilo 5. Baadaye mtoto anapata, umekazana kuendelea kumpa chakula, anapata magonjwa. Tulisema kwamba mtoto ana uwezo wa kupata magonjwa ya kuharisha na kutapika. Akaharisha tu tuseme mara 5 na kutapika mara 3, ile tayari imeshampunguzia kilo tena. Anatoka pale kwenye kilo 5 anarudi kwenye 3.5. Tukija kumpima kilo kuendana na umri, kilo zinakuwa chini. Kilo kuendana na urefu wake, anakuwa tayari ana ukondefu. Anawezekana akapata ukondefu mkali au mkondefu wa kadiri. Akiwa na ukondefu mkali ambao tunaita severe acute malnutrition, anakuwa tayari na utapiamlo mkali ambao utampelekea edha kulazwa au kupatiwa matibabu ya utapiamlo akiwa nje ya hospitali. Na baadaye baada ya matibabu, haya ndio madhara ambayo mtoto anaweza kuyapata baada ya kupata utapiamlo.
Kwanza kabisa kuna madhara ya afya ya mwili. Mwili wake unakuwa tayari umeshapata madhara. Madhara ya kwanza anayopata ni udumavu. Mtoto anakuwa anadumaa. Kudumaa kwa Kiingereza wanaita stunting. Mtoto anakuwa ni mfupi kuendana na umri wake, na ile udumavu inampelekea kutokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri. Ubongo wake au akili yake inakuwa tayari imepunguza uwezo wa kuweza kufikiri na kufanya vizuri darasani. Lakini pia hata ule uwezo wa kufanya vizuri darasani unakuwa chini, atakuwa hawezi tena ubongo wake umeshalemaa kutokana na ule utapiamlo aliopata, amepata udumavu na ubongo wake pia umedumaa, kwa hiyo hata matokeo yake ya darasani pia yanakuwa chini. Lakini pia upungufu wa kinga mwilini, tayari mtoto akishapata utapiamlo hata kinga yake ya mwili inakuwa chini, kwa sababu hana virutubisho vya kutosha mwilini, mwili wake unakuwa hauwezi tena kupambana na magonjwa, kitu ambacho kinapelekea kinga ya mwili kuwa chini. Lakini pia madhaifu ya misuli na nguvu za mwili, kutokana sasa na ule utapiamlo ambao ulimpelekea mtoto akapata ukondefu, hata zile nyama za mwili, muscles za mwili zinakuwa weak. Kwa hiyo hawezi tena kuwa na nguvu ya kuweza kusimama au nguvu ya kufanya kazi zake za kawaida mpaka pale atakapotibiwa kwa muda mrefu na kupona na kuanza sasa kugain zile muscles zake. Lakini pia kuna magonjwa yanayohusiana na upungufu wa virutubisho mwilini kama upungufu wa vitamini A, ambao mtoto akishapata upungufu wa vitamini A hata ule uwezo wake wa macho kuona vizuri unakuwa chini. Lakini pia huweza kusababisha upofu wa usiku, mtoto anakuwa hawezi kuona vizuri usiku kwa sababu macho yake yamekosa vitamini A, kwa hiyo hata ule uoni wa vizuri unakuwa upo chini. Upungufu wa madini chuma, ina maana mtoto hapati virutubisho vya kutosha, anakosa virutubisho vya kutosha, anapata ukondefu, ukondefu unampelekea ndio huo utapiamlo mkali. Mtoto hana madini ya kutosha mwilini pamoja na virutubisho, unampelekea kupata upungufu wa damu. Kwa hiyo tayari damu yake inakuwa chini, ina maana zile chembechembe nyekundu za damu, chembechembe nyeupe za damu zinakuwa ziko chini. Ina maana ile inampelekea tena kupata anemia, upungufu wa damu. Lakini pia upungufu wa iodine huweza kusababisha matatizo ya ukuaji wa akili pamoja na mwili. Tumeona kule juu mtoto anapata udumavu. Akipata udumavu, uwezo wake wa akili unakuwa chini. Hii inasababishwa na nini? Kukosa iodine. Ina maana mtoto anapata vyakula vichache. Katika kupata vyakula vichache, vile vyakula vichache vinakuwa tena havijafyonzwa na mwili, hata yale madini yake ya iodine yanakuwa yapo chini. Ina maana hiyo inampelekea matatizo ya ukuaji wa akili pamoja na mwili. Madhara mengine ni madhara ya maendeleo ya akili. Utapiamlo huathiri ukuaji wa ubongo hasa katika miaka ya mwanzo ya maisha. Watoto walio na utapiamlo mara nyingi hukumbwa na ulemavu wa kujifunza. Ndio ile unashangaa, unakazana kumpeleka mtoto shule, unampeleka shule nzuri, lakini anakuwa hafanyi vizuri. Unakazana, unampeleka shule nyingine, unambadilishia walimu wa tuition, lakini kumbe wakati wa udogo wake chini ya miezi 6 ulimpa chakula kabla ya miezi 6. Na alivyofika miezi 6 bado hukuweza tena kufuatilia hale vizuri yale vyakula mchanganyiko ili aweze kupata virutubisho vya kutosha. Tayari kumbe mtoto amepata ulemavu wa kujifunza, anakuwa anashindwa kujifunza. Sio kwamba hapendi yeye kujifunza, hapana, ila ni tayari kwamba ubongo wake ulishadumaa, hawezi tena kustruggle zaidi. Lakini pia kupunguza uwezo wa kukumbuka na kufikiri. Utapiamlo unapelekea mtoto anakuwa hawezi tena kukumbuka wala kufikiria. Hii ndio ile tunasema kwamba mtoto anakuwa hawezi kuja kufanya kazi za kutumia akili.
Na sasa tunaenda kuandaa asusa ya jioni. Asusa yetu hii nzuri sana, tutaitengeneza kwa kutumia Cerelac ya ngano, machungwa pamoja na embe.